Kubwa sana hii leo kumtangaza Betway kuwa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba na mdhamini mkuu wa klabu ya Simba. Ni faraja kwetu kuona tumepata sio tu mdhamini bali ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Hiyo kwetu ni jambo ambalo limetufariji pakubwa na ni jambo ambalo tumeona kwamba linatuongezea thamani sisi Simba Sports Club. Mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20. Ukiangalia mdhamini huyu na mdhamini aliyopita, mdhamini huyu anatoa fedha nyingi zaidi kwa sababu ni bilioni 20 kwa miaka 3 sawa na bilioni 6.6 kila mwaka. Ni ongezeko la zaidi ya bilioni 2 kwa mkataba uliopita. Hii inaonyesha ni kwamba chapa ya Simba, brand ya Simba, thamani ya Simba inaongezeka, inakuwa siku hadi siku, na ndio maana unaona Betway imeweza kuja kwetu na kuidhamini Simba Sports Club.
Kwa mkataba huu sasa,
Tunanufaika pakubwa kwenye mkataba huu. Kwanza tunapata fedha, mpunga wa kutosha. Maanake ni kwamba maisha yetu yanaendelea kuimarika zaidi. Watumishi wa Simba hapa nikizungumzia wachezaji, lakini vile vile mpunga huu unatuwezesha sisi kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa klabu ikiwemo usajili, na maanake ni kwamba yeyote ambaye tunamtaka tunakuwa tuna uwezo wa kumsajili kwa sababu tuna jeuri ya fedha kutoka Betway. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wamepata kampuni bora sana ya kubeti. Yaani hii ni kwanza ni kampuni ya kimataifa, ni global brand, ndani yake haina longolongo hata kidogo. Mashabiki wetu tumewaletea kampuni nzuri mno ya kubashiri, kampuni nzuri mno ya kubeti. Watatajirika kupitia Betway. Na sisi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yeyote, tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi katika kampuni ambazo zina odds nzuri, basi ni Betway. Maana yake ni kwamba watu wetu sasa watafurahia mema kutoka Betway.
Ni fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba inaungana na klabu ya West Ham, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hili, lakini pia pengine ni thamani na
Ya, kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, na sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi. Inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supplier wa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Ahmed.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 2 kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine.
Ahmed, hii Betway ina uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilivuruga sana mitandao?
Ya, tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema sijui ni herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herufi sita ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri yao. Jitihada,
Kiu,
Kwa maana ya Faisal
kwa maana jitihada.
siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini nachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa maumbile ya binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Faisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuomba ndugu zangu waandishi wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Faisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji Jonathan Sowah, ni kweli mmempewa kweli?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Soa mmekula bure semaji.
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Sowah, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star Black. Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Sowah aje Simba Sports. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Sowah. Nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu.
Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmepewa bure. Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana.
Ah, semaje?
Ngoja niangalie tarehe ilikuwa lini.
Kipindi hicho ilikuwa Singida United. Tarehe
Angalie hapa. Chungulie simu utaona vitu vizito utakuwa hamnisalimii.
mimi nachungulia. Nitashtuka.
Utaona shughuli semaji na yeye.
Semaji na yeye yumo.
Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu tarehe, maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Okay.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Za moyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure, lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni na